Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu cha mahaba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Leo tutaangalia na kuzungumzia fakhari ambayo Mola subhanahu wa taala alimpa kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nikianza na upande wa siku ya Kiyama, kuna maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ana sayyidu waladi adama wala fakhar, mimi ndo bwana wa watoto wa Nabii Allah Adam wote na wala sijifakhiri. Yani Mtume Muhammad ndo bwana wetu sote. Alafu akasema wa ana awwalu man tanshaqu lardhu anhu wala fakhar, na mimi ndo wa kwanza atakayefufuliwa siku ya Kiyama na pia nalo sijifakhiri nalo. Kisha Mtume akasema wa ana awalu shafiin wa awal mushaffa'in wala fakhar, na mimi Mtume Muhammad ndo wa kwanza atakayeombea watu shifaa na wala pia sijifakhiri. Mwisho Mtume akasema waliwau lhamdi biyadi yauma alqiyamati wala fakhar, na bendera siku ya Kiyama itakuwa mkononi mwangu na pia sijifakhiri. Bimaana Saidina Adamu aliambiwa sitokufungulia milango ya mbingu mpaka nyote mje nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni katika fadhila ambazo kwamba Mola alimpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika kumpa Mtume akasema wala fakhar, hakuna ufakhiri ndani yake. Ikiwa Mola alimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi mimi na wewe yale aliyotufanyia Mtume Muhammad, akajitolea, akaacha starehe zake, akawa anatuwaza mpaka akatutamani, mpaka masahaba akamwambia Rasulullah, hao sisi si ndugu zako? Mtume akasema la, ni ndugu zangu watakaokuja baada yenu nyinyi, hawatoniona lakini wataniamini. Mola atupe mapenzi makubwa ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtambua yeye ni nani. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.